Alivyokuambia kwamba ni mjamzito ulipokeaje?
Neutral. Yaani hiyo siku ndo nikajijua, yani kwa sababu tulikuwa kwenye mazingira ambayo sitaki kumdisappoint.
Okay. Hutaki ajue kama umepanic?
Yani unajua hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa nawaza maisha yake yeye, kwa sababu ni ametoka kwenye familia kidogo ya kishua kuliko sisi.
Mhm.
Mimi naye mtoto wa Kiswazi. Kwa hiyo plani za familia yake ni kubwa, kwa sababu tulikuwa tunashare vitu vingi, ni kubwa, amalize chuo, sio aende nchi gani, sio nini.
Mkubwa kwake.
Pia plani zake yeye zilikuwa kubwa.
Yo.
Alafu mimi ndo twi.
Hey, hello.
Umeona?
Mm.
So kumdisappoint yeye ikawa ngumu. Kwa hiyo una panic kila mtaka one. So it's good, so una ya hiyo.
Got you.
Sema nimuelewa, na pia ni mtu ambaye aliniamini sana sana sana, yani noma.
Okay. Okay. Ulibahatika.
Aliniamini sana sana sana.
Ulibahatika kwenye wale wachache.
So wachache mmoja. Yaani mimi nasemaga kati ya kitu ambacho siwezaki kuficha ni yani aliniamini tu, alafu sijui alinisaidia sana.
Okay.
Kwa sababu mimi maisha nimeanza nilikuwa nakaa kwake. Yaani kuna kipindi maisha sasa alinikataa da.
Okay.
Yaani mimi napanga plani narudi Kigoma.
Okay.
Yalikataa total, yani kabisa hivi.
Hamna mwanga.
Boom la mwisho mimi nakumbuka nimelipata.
Mhm.
Lilikuwa na matumizi makubwa kuliko lenyewe.
Boom.
Yaani nishakopa si tena kama sijasani kwa gani nimekopa si kitu gani, si boom advance wamekata. Nimebaki kama 350,000, inabidi nipange, nilipe kodi, ninunue sijui vitu sijui nini na nini.
Mm.
Hela haitoshi. Afu ikatokea shida nyumbani, kwa hasira nikalichukua lote nikamtumia mama.
Mhm. Ukatuma. Okay.
Sasa ngoja tuone liwalo na liwe hapa da. Kosa kwenyewe chill, kila kitu kinawezekana. Mimi naamini unaweza.
Okay. Okay.
Kumbe naweza. Kweli tupo hapa.
Okay.
So namrespect sana.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.